Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa viongozi wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, ambapo tunashuhudia Mamelodi Sundowns kwa sasa wapo katika maandalizi ya kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali dhidi ya Yanga Sports Club, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 30 ya mwezi March 2024 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mchezo huo Young Africans ndio ambao watakwenda kuwa wenyeji katika mchezo huo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali. Sasa fahamu kuelekea katika mchezo huu kupitia waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Damas Ndumbaro ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na swala la wale mashabiki wa Tanzania ambao wanajitokeza kusapoti timu pinzani ambazo zinakwenda kucheza na timu pinzani, ambapo Damas Ndumbaro tunanukuu maneno yake ambayo aliweza kufunguka na kusema hivi: ukija uwanja wa Taifa ukiwa umevaa jezi ya Mamelodi Sundowns lazima utuonyeshe pasipoti ya Afrika Kusini, na ukiwa na jezi ya Al Ahly utuonyeshe pasipoti ya Misri. Nje ya hapo ukifanya fujo polisi watakuchukua ukapumzike kidogo, utatoka baada ya mechi. Huyo ni waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Damas Ndumbaro kwa upande wake akijaribu kufanya mambo ya uzalendo, kwa maana kwamba anataka kuona kwamba kuelekea katika mechi za robo fainali basi kila Mtanzania anajitokeza kuvaa jezi ya Simba ama ya Yanga kwa ajili ya kwenda kuzisapoti hizi timu za Kitanzania ili ziweze kufanya vizuri katika mechi zake za robo fainali za ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kauli hii kwa upande wa viongozi wa klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns wameona ina utata kidogo, na kwa upande mwingine taarifa ambazo tumeweza kuzinasa kutoka kwa mchambuzi wa soka nchini Tanzania Juma Ayo ameweza kunukuu na kusema kwamba Mamelodi Sundowns wameandika barua CAF leo kulalamika juu ya kauli iliyotolewa siku chache na waziri wa michezo wa nchini kwamba mashabiki ambao wanakwenda uwanjani ni lazima wavae jezi ambazo zinahusu Simba na Yanga na kutokuvaa zile jezi ambazo labda Mamelodi Sundowns ama Al Ahly watakwenda kuzitumia. Sasa tunanukuu maneno ya Juma Ayo ambayo ameweza kuyanotoa. Juma Ayo anasema hivi: taarifa kutoka Afrika Kusini zinasema Mamelodi Sundowns wameiandikia barua CAF leo kulalamika juu ya kauli iliyotolewa siku chache na Wizara ya Michezo nchini kuhusu kukatazwa kuvaa jezi za Mamelodi Sundowns katika mchezo ujao dhidi ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo tunaona za ndani kabisa ni kwamba kwa upande wa Mamelodi Sundowns wameona hii si sawa. Kwa nini mtu ajitokeze kavaa jezi ya Mamelodi Sundowns alafu aonyeshe pasipoti ya Afrika ya Kusini? Kwa hiyo kwa upande wa Mamelodi Sundowns wameiandikia barua CAF kuona kwamba hiki ambacho kinafanyika si sawa, hususan ukiangalia wao ni timu ambayo inakuja kucheza mechi nchini Tanzania. Kwa hiyo wanaamini napo huku pia wana fan base, bila kusahau wananchi wao ambao wanaishi huku wakiwa wanatokea pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo watajitokeza kwenda kuisapoti klabu ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tunaona kupitia CAF moja kwa moja huenda wakaenda kuchunguza tukio hili ambalo limeweza kutokea na kuja na majibu juu ya hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa na waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Damas Ndumbaro, ambapo baadhi ya mashabiki wa pale Afrika ya Kusini wameonekana kutokupendezwa zaidi na hiki kitendo ambacho kimeweza kutangazwa na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwa sababu ukiangalia baadhi ya peji zinaonyesha kwamba zikiripoti kwamba kuelekea katika mechi ya kwanza inaweza kuchezeka vizuri, lakini kuelekea mechi ya marejano ambayo inatarajiwa kuchezwa pale Afrika ya Kusini, basi huenda Mamelodi Sundowns nao pia wakafanya mbinu ambazo zikaizofisha zaidi Yanga kuliko hizi ambazo zinaanza kufanywa hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaona ni mdahalo mkubwa ambao kwa upande mwingine Masandawana wameona wachukue tahadhari na moja kwa moja kuweza kwenda kuripoti CAF kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Bwana, kama ni Mtanzania unao nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako kwa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na Waziri Sanaa, Utamaduni na Michezo kuhusiana na swala la mashabiki wanaojitokeza uwanja wa Benjamin Mkapa kuvaa jezi ya Simba, ya Yanga ama jezi nyingine tofauti na Mamelodi Sundowns na Al Ahly. Wewe upi mtazamo wako? Kwa sababu ndio hivyo, taarifa za ndani ni kwamba Masandawana wamekwenda kuripoti CAF hiki ambacho kimeweza kujiri. Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.